Okay, mpenzi mtazamaji wa TV, leo nipo hapa ni Luva Mabrand akiwa na UD. Eh bwana, leo nimeamua kukutana na mnyama fulani ukimwona anatisha. Yaani kwa jinsi ulivyomuona mwenyewe unasema ah, hapa kazi ipo. Eh basi kwa mengi sana mengi sana tutazungumza mwenyewe. Mambo vipi?
Shwari sana.
Harakati.
Poa kabisa.
Mambo yanasemaje?
Unyama sana.
Majina kaka.
Mimi naitwa Kinyambe Hassan bin Kinyambe OG.
Kinyambe Hassan bin Kinyambe. Siku leo umetupia sana kiasi kwamba sielewi kulikoni mwanangu.
Yaani full raha, full shangwe. Yaani nakwambia ni basi tu.
Ah, raha ipi tu tukaonje kidogo.
Yaani leo na madhumuni ni kuona eti wewe mbapana.
Okay, Kinyambe mani, bwana Kinyambe mani, siku mbili tatu kama kuna habari ambazo zilikuwepo, ulikuwa umepotea kwenye game. Hipi sababu kubwa kufanya ukapotea kwenye game?
Ya, si kwamba nilikuwa nimepotea. La hasha. Lengo na madhumuni nilikuwa nakwenda kuandalia mashabiki zangu vitu vizuri ambao watakofaa kuona, wanasema kabisa hapa kitu kimeenda.
Okay, kwa hiyo ulikuwa na prepare na kazi. Okay, sawa, kwa muda huu umeandaliwa shabiki zako kazi ipi ambayo itakayovutia?
Kuna kazi nyingi sana. Yaani niwaombe tu wakae kwenye mkao wa kupokea kitu ambako kinaitwa shimi, kitu ambako kinaitwa Waislamu kufungua kwao, vitawaua ise.
Kwa hiyo vinatisha sana. Okay, kuna kazi ambayo ipo on trend saa hizi inaitwa OEM. Kazi ile umetisha sana japokuwa haijapokelewa na wengi, sana umetisha sana kwa nini?
Ya, walikwambiaga kwamba ukitaka kitu kiende, kwanza ubunifu unatakiwa sana. Pili, inatakiwa ujielewe kabla ya kutenda kitu. Hivyo yani.
Okay, na muda upo chini ya management gani?
Yaani kama ushasikiaga kuna management, kuna watu ambao wanajua kusupport ese. Ndo hawa. Yaani sitaki kumtaja, iwe siri yangu tu peke yangu.
Kama management yako ya kusupport, kuna vitu ambavyo alivyokufanyia light kama wengine wanataka.
Ya, ni kweli hivyo vitu vipo. Na amenifanyia vitu vikubwa sana, sana zidi ya sana tu, lakini kumtaja sasa acha iwe siri yangu.
Kwa nini uweze kumtaja? Okay, Kinyambe.
Yeah, man.
Sio kuchukua muda sana. Unajua siku ya leo watu wanataka kuenjoy na kumuona Kinyambe. Ingekuwa ni vizuri sana kuwapata challenge ya moja vitu ambavyo unavifanya. Ukiwa kama Kinyambe lakini unaongea kisanii zaidi, kwa hiyo watu elewi Kinyambe ulitoa wapi.
Yeah, right. Labda naweza nikataka nijaribu. Eti wenda kuwa na makoko koko wewe. Eti subiri kwanza nijaribu kuwaonesheni. Ya, huyu ni Kinyambe OG, nataka niwaoneshe ka kitu fulani. Lengo na mazumuni kwa kutaka kwa wale mashabiki zangu wajaribu kusogea kidogo. Eti wewe nitakuwa na makoko koko koko. Ndo nini tena? Nimesahau. Yeah, right. Yeah.
Okay, wanangu, na umetupia vitu vikali sana tukiangalia chini hadi juu.
Yeah, man.
Kwa hiyo gharama zake kama hivyo vitu vyako ndo shilingi ngapi hapo?
Yaani ukiangalia tu kwa hichi cha juu bila milioni 4 huwezi ukapata.
Oh?
Yeah, man.
Okay, na chini hapo.
Chini nimeachia sana. Hii hapa bila milioni 6 utoi kabisa. Seriously. Hata gadi anaweza hiyo.
Umevaa Lucky Los Angeles hapo. Ngoma inatisha sana hiyo. Sijui bei yake kiasi gani.
Of course hii hapa imetokewa huko pande hizo. Pande hizo. Ndio imetokewa hii. Nilisema imetokewa ama imetokea? Mashabiki zangu nasi mmesikia Kiingereza hicho. Yaani imetokea Los njo, ndo Angel ama Anjo. Los An Unajua haya majina ya kike kike.
Okay, Kinyambe, unajua wewe kwenye kazi yako una baadhi ya wafanyakazi ambao kidogo kwenye kazi unaenda nao. Sijui wewe unaoneje wasanii wenzako wakiwa kama kina Kifaru, kina Gatuso, vipi na hali yako na jinsi walivyo, unaweza kuwafunika au wakakufunika?
Yaani sitaki niwe kabisa mchoyo sana kwa kuongea ukweli. Kwa maana walisemaga nganga taforme mwana nayo atikela kana sikre moko. Yaani nikimaanisha kwamba mimi ndo nimewatoa wale watoto. Kwa hivyo nina sababu zote za kuweza tena kuwashusha kama nilivyowapandisha. Lengo na mazumuni niseme sasa hivi wajiandae. Kwa maana baba ndo nimetimba sasa kwa kishindo. Lengo na mazumuni kabisa kwa ule muda wa kushuka chini ndo wamefikia kushuka chini kabisa. Yaani sitaki kuwaficha kabisa. Yaani wajiandae kivyovyote vile. Kama nilivyowapandishaga nataka niwashushe sasa.
Ila ukijua wana kazi kubwa ambazo zifanye wenyewe zinavutia zaidi yako.
Of course kuna kazi ambayo nilifanya mimi kama baba kwa kutaka kuonesha ubaba. Niliwafanyia kitu ambacho kinaitwa Warundi kumazao, kiliwapiga sana. Na sasa hivi vinavyokuja sasa hatari, ogopa sana Kinyambe.
Okay, lakini hapo hapo nimekumbuka kitu. Huo msemo huo Warundi kumazao umeleta gumzo sana kijiji, umeleta gumzo sana mtaani. Sijui imekuweje hapo.
Yaani unajua kila mtu na ya ule msemo nilitaka kuutumia kwa sababu nilitaka nieleweshe kuna wale ambao waga wana akili changa sana.
Na kwa nini kwanza ulipenda kutumia huo msemo?
Ambao wana akili changa sana ni lazima wawachukulie kwamba ni matusi, lakini kwa wale ambao wana akili zao za kuenea kama mimi, ni lazima wajue kwamba nilikuwa namaanisha kitu.
Ulikuwa unamaanisha ni maana ukisema Warundi kwa mazao ni kama vile kuna msemo fulani, maana yani maana fulani ambao umeleta ambao wengine watashindwa kuielewa na kutafsiri tofauti. Sasa ingekuwa ni vyema ukazidi kudadafua na kufanya mfano ambao kidogo kila mtu akaielewa.
Of course naelewa. Yaani ninaposema Warundi kwa mazao nilikuwa namaanisha kwamba Warundi wako vizuri sana kwa mazao yao, kwa kila kitu wanachokifanyaga. Unaona kitu kama hiko, of course. Kama jinsi gani kwa Kiswahili chetu tunaweza tukasema naenda kwa masomo, yani sijatukana. Sijatukana eti naenda kutukana masomo sasa. Au naenda lile neno ku labda ndio inayowaleteaga shida. Ile neno ku sijamalizia kitu hapo, sijamaliza kwamba nimetukana au sijatukana. Nimefunga tu kama msemo fulani tu.
Okay, unajua sasa bwana Gatuso yupo nje za nchi huko.
Yeah.
Ameenda kufanya mambo makubwa na kazi zake wana support kubwa zaidi yako. Na wewe kama unasema sijui ni watoto wako, kumbuka hata watoto wako wanamfunika baba.
Oh, sitokuwa msemaji sana, ila nataka mshuhudie kwa vitendo. Anaweza akaenda popote pale anapojua, na ni lazima hanye kwa hali hiyo, kwa sababu anajua baba ndo ametimba sasa. Kwa hivyo
Kwa hiyo kinachompeleka kule ni hofu.
sana. Yani sitaki kabisa yani kufunga funga maneno. Yani kinachomkimbiza sasa hivi, kwa maana anajua baba ndo ametimba na wakati wake ndo umefika. Kwa hapa ni lazima nijipange vilivyo. Ndio maana akaenda nakimbia huko. Lakini nataka nimuondoe shaka, kwa maana baba nimetimba na ndo nimekuja kufanya vile anavyofikiriaga kufanya. Yani ajikute tu ipo chini, atabaki kuwa mtoto siku zote tu basi.
Vipi unamzungumziaje Kifalme bro, sijui kwenye kazi yake, na unajua na ipo vizuri, ipo vizuri.
Oh, sijakataa, nilisema kwamba hao wote ni watoto. Na kwa hivi nilivyotimba mimi kama baba, wakae huko, labda wajisajili wote wawili ndio anze kupigana vita na mimi, labda hivyo. Lakini kwa kuangalia kujaribu kubishana na mimi, hawana uwezo huo. Nguvu wazitoa wapi?
Bwana kama unakuja umetisha yani.
Yani kawaida. Kawaida sana, zidi ya sana tu.
Mpiga kabisa mwanangu, mbona mapigo zako wewe unapiga za jamaa hapo juu sana.
Yani kama ninavyokuambia, mimi sitaki kuwa msemaji mwingi sana, hamna. Lengo la mazumuni nataka tu nioneshe vitendo. Nitakavyowaonesha vitendo, yani kuanzia wao na wanaonizunguka wote wanaoniangalia hadi sasa hivi. Yani mimi nakwambia kwamba wale nitawafanyizia tu kwa vitendo, kwa maana ni watoto, najua siri zao.
Ila kuna baadhi ya watu wanasema kwamba bana Kinyambe na kitu fulani kwenye kiuno, sijui kwenye tumbo, waga ndo ndago yake, ndo maana anatoboa.
Amna, amna, amna. Lengo la mazumuni hii hapa, huwaga inaitwa kwa Kiingereza huwaga inaitwa pochi. Kwa Kiswahili huwaga tunaita beskeli.
Au wanasema kwamba hapo ndo wako kuna kila kitu hapo, hiyo baiskeli yako wako kuna kila kitu. Sijui ndo unaweza kuwaambia watu gharama yake bei gani hiyo baiskeli?
Hii hapa beskeli bini kinga. Yaani beskeli bini kinga huwaga ina garamika tu kabe kadogo sana, afu kabe nafuu kwa sisi watu wenye hela. Huwaga ni bilioni 2 aise.
Milioni 2 hata wenye pesa.
Yes. Hiyo imetoka kabisa. Bilioni 2. Bila bilioni 2 kwa kitu kama hiki huwezi ukakipata.
Kwa hiyo chako ni tofauti na wengine ambao walikuwa navyo.
Kweli ninavyokuambia. Hutaki kuniuliza jibu, natakiwa uniulize swali. Hapo umeuliza jibu.
Sije kwa mengi sana bwana, siku ya leo tumeenjoy sana kupiga story na wewe, na itakuwa ni vyema sana hata utapopata muda check mwanangu.
Yeah, man.
Ukipenda mtazamaji wa TV, nikiwa hapa hapa ni Luva Boy, nyuma kamera Cancel Doman HD.
Yeah, man.
Leo nilikuwa na Kinyambe Rero. Okay, asanteni.
Lakini niwaombe kitu ese. Mashabiki zangu nawapenda sana. Bila mimi nyinyi hamwezi. Na bila nyinyi na mimi pia siwezi. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment kitu hichi hapa. Kwa Kiingereza ndo tunasema usikose kusubscribe na like na ndo anasemaje tena ile nyingine mpaka ni download kichwani. Okay, hapa pamoja na Sadi TV nawapenda sana ese. Kula chuma hicho, isipokuwa utakuwa umepona.